Just we are not praying. Eh?
Sikuyajua kama ndivyo yalivyo, mpaka Roho aliponionyesha shetani anavyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru, ajigeuza mekuwa rangi nyingi, ajiingiza kwa siri kanisani, watu wa Mungu wao bila kujua, hata wameanza kumuabudu. Waraka wa Yohana yule wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, asitendaye dhambi ni wa shetani, yeye alizitenda tokea mwanzo. Tunao watu wengi makanisani kutenda dhambi kwao sio tishio, wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani?
Ah,
Baba, tunakushukuru, neema yako ni ya milele na milele. Tunaombea kizazi cha leo kinacho majivuno na ukaidi.
Kutoa pesa kwao sio tatizo, hawajaolewa waendelea kuzaa, hawajatubu dhambi wanazitenda, tena ni viongozi wa kina mama. Fungo la kumi kutoa sio shida, lakini wameoa mabibi wengi.
Evangelist nani?
Mchungaji kitaka kosana nao, awaambie watubu dhambi.
Siwaluka.
Wanahubiri ujumbe wa kutoa, wanasahau toba ya msamaha. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani?
Where mistake?
Na makanisa mengine ya ajabu, wokovu wa Yesu wanaukataa. Kulewa pombe kwao sio ajabu, hata mchungaji anaibariki. Giza na nuru vina shirika gani? Toweni giza katikati ya nuru, tumuabudu Mungu mtakatifu katika roho na pia kweli.
Ah, wewe uchezi takata.
Yesu ni kweli tena ndiye uzima na njia ya kutufikisha mbinguni. Mungu ataka sote tumuabudu katika roho na pia kweli. Ewe shetani, pepo uliye mchafu, na kuamuru kwa jina lake Yesu, toka ndani ya kanisa lake Mungu, uende kuzimu ukachomwe moto.
Just wewe.
Tumegundua ila na njama zako, tukuabudu wewe ni kama nani? Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni
Hawataki kusikiliza mashauri ya neno lako. Pia dunia imeingia kanisani. Lakini wewe ni mwenye nguvu tena mwenye mamlaka yote. Matatizo yamekuwa mazito, ila wanataka wahubiriwe kadiri na gisi wanavyotaka na mienendo ya tamaa zao. Lakini unaweza yote. Naombea makanisa yote ulimwenguni ujizirishe na kufanya kazi na kuonekana, kwa sababu msaada wetu ni wewe, tena kimbilio. Mwandishi akaandika akasema ya kwamba katika mkono wako ndipo tunapokea mema na utukufu wa Mwenyezi Mungu kuonekana katika huduma. Mezano ositasho reforme alongeriza de quatre des ameni passe etikisila kotitala pima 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 omandeas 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 itandelarisation plus par evasomeni quatre zeridarisation de quatre divisation. Nilikuwa kijana nami sasa mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, uzao wake kiomba chakula mchana na ubarikiwa. Nilikuwa nami sasa mzee, lakini mwenye haki ameachwa, wala uzao wake. Ukiomba omba na ubarikiwa. Ila romeniza sike ni pasa divisa some ni paskite le kotita la divisa de quatre divisa la passe multiple par de forme zakotikisila ngano. Kijana nami sasa mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao ukiomba chakula mchana baba na ubarikiwa, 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 na ubarikiwa, mchana baba na ubarikiwa, mchana baba na ubarikiwa, mchana baba na ubarikiwa, na ubarikiwa. Ah! Ogongolo neno esita etraforme nigano zapasi katita ndala baba lukundo alomami Yesu we lwatuma tukabonana. Yatozema ivalo la romanisation de quatre. Tilima, tilima, tilima. Ikakakakaka. Ah. Ah, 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 ah.
Ke peri. Aloni izaneriza sempre si pe paso. Misikaso de quatre de visanima. Rutuku sila kapitala. Multiple de fils si pe passe. Mutation de quatre. Oko. Tapeni passe. Manda otikisi langanda. Kulungulungu yo batata. Pesa tone mariza. Mazome nistasi kapona. Les actions de quatre de vis. Niza forme ni Baba, onekana na utende kazi. Na neema. Yesha! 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 Osameni sitike si pe passe. Ritasio de quatre de visa. Metatisa la evisini mate zakata. Pasio de quatre de forme. Nizani mate zakata. Oko. Amina, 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 Imbaswa, Amina, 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 Amina. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey! Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sikiliza kwa makini.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Amina. Unaweza ukauliza hawa watu wanatoka wapi?
Kika, kika, kika.
Sisi tunatoka katika kanisa la Ukweli Church of Christ.
Otande sika pilari mariza sipe pas.
Haleluya.
Omeriza ferma.
Naweza ukashangaa,
Lisation de quatre de base.
mbona wanavaa kanzu?
Otatikisi la kati talaba.
Sikiliza kwa umakini.
Ovina sipe pas.
Hata Kristo alivaa kanzu.
Koko.
Kwa hiyo lakini kwa wanadamu wa sasa wanasema kwamba kanzu hawawezi wakavaa watu wengine.
Ndio. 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 Ah. Bodeza sikaso de quatre tifoni mariza la quatre de site place.
Wengine wanasema kanzu ni za Waislamu, ndio wamejenga kwenye akili zao, lakini sio hivyo.
Kotikisi la nganda mato deriza la barization. Richard sa forme ligata.
Kanzu ni vazi la kila mtu.
Zikasika te passe ritasio de Hallelujah, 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 hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kaeni muyasikie maneno ya Mungu, ambayo maneno ya Mungu ambayo yamekuja kwa ajili ya kuokoa.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Naomba utege sikio lako kwa umakini kabisa.
Nizasema.
Naomba tega sikio lako kwa umakini kabisa, ili ukapate kuyasikia haya maneno.
Nevaitosema antopesikisi la kota telarization. Ikakonge kitakete katotitikeke topepatotilita tometisitape otikite.
Haya maneno yanatoka kabisa kwenye kiti cha enzi, kile kiti cha enzi cha Mungu mwenyewe. Haleluya. Enyi watu wa Bonyokwa, jina la Bwana libarikiwe sana. Wala usihofu, wala usihangaike, wala hata usifadhaike. Haleluya. Basi kwa wakati huu nitakwenda kumwalika Bwana Yesu Kristo mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu niko ambaye niko Bwana usiyefananishwa. Umeketi mahali pa juu sana palipoinuka, wewe ni mkuu. Baba, ninalialika Bwana jina lako. Baba, ninaalika uwepo wako mahali hapa. Ninaalika nguvu yako mahali hapa Bwana uliye hai. E Bwana, wewe uyasikiaye maneno ya watu wako. E Bwana, wewe uwezaye kuyageuza maneno, uwezaye kuwageuza watu wako Bwana. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akadhihirike mahali hapa. Ninaomba neema yako Bwana ikatamalaki mahali hapa. Wale waliokuwa watenda dhambi Bwana wakalisikie neno lako Bwana. Baba, ukawafungue wale waliofungwa Bwana na Ibilisi, ukawafungue Bwana kupitia neno hili Bwana. Wewe ukawawezeshe, wewe ukawainue, wewe Bwana ukawabariki. Bwana wangu uliye hai, ninaamuru nguvu ya giza Bwana inayosimama kwa ajili ya kupingana na hii Injili, ninaiapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaiapisha Bwana ikanyamaze kwa jina la Yesu, Kanyamaze kwa jina la Yesu. Ninaamuru neema yako Bwana ikatamalaki katika viwanja hivi Bwana. Wapo ambao wanasema kwamba wanapingana na hii injili yako Bwana. Hakika Mungu, yeyote atakayesimama kwa ajili ya kupingana na haya maneno yako, Bwana wangu, hakika Bwana akakutane Bwana, akakutane na jina lako, akakutane na moto wako Bwana. Mungu, ninaalika malaika wako mahali hapa wakatamalaki Bwana na kutawala, wakatamalaki Bwana na kutawala. Bwana wangu uliye hai, ninaamuru Bwana neema yako ikamzikie kila atakayesikiliza maneno haya. Bwana wangu uliye hai, ninaalika Roho wako Mtakatifu Bwana akatamalaki katika viwanja hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na yeyote atakayesikia maneno haya, endapo amefungwa na pepo, endapo amefungwa na nguvu za giza, hakika zikamtoke, hakika pepo wakamtoke na wakamkimbia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaalika uwepo wako mahali hapa, E Bwana wangu uliye hai, E Bwana wangu uliye hai, naalika nguvu yako na uwepo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Kwa wakati huu basi nitamkaribisha mhubiri wetu wa leo ambaye amebeba maneno ya Mungu, ambaye anakuletea maneno ya Mungu, maneno ya uzima. Tafadhali ninakuomba tega sikio lako kwa umakini sana. Sikiliza, kuna wengine wanasema kwamba hawawezi wakasikia maneno ya Yesu Kristo. Sikiliza, yeyote yule aliyemkataa Yesu amekataa uzima. Kwa hiyo sikilizeni haya maneno. Haleluya. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimia watu wa Bonyokwa, wakazi na wapitaji. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Niseme kwamba ni jioni njema ambayo imekubalika mbele za Bwana na mbele za Mungu wetu Yesu Kristo, ya kwamba watu wa Bonyokwa wayasikie maneno ya uzima.
Record kerebo shayaraba shayaraba. Anayesoma nani?
Nami niseme tu ya kwamba hizi ni habari njema kwa watu wote ziletazo wokovu.
Ndugu yangu wewe umefunga hapa sasa.
Sasa hiyo inakuwa supu sasa.
Ni habari njema kwa watu wote ziletazo
Inakuwa kaunda. Hujazoea.
Inakuwa kaunda buku.
wokovu. Kwa nini tunaziita habari njema?
Kaunda supu.
Ni kwa sababu ni habari ambazo zimebeba hatima iliyo njema kwa wanadamu wote. Najua siku zote wanadamu madamu wako katika uso wa dunia wanayatafuta yaliyo mema. Kama leo unauza samaki, ni kwa sababu kuna namna ambavyo unataka uishi, na unaona hii ndiyo njia inayokuwezesha kutoka kwenye uhitaji ulioko nao. Kama leo na pharmacy, kama leo na supermarket, ni kwa sababu unatafuta unafuu wa maisha. Kwa watu wana namna mbalimbali za kuyatafuta mema maadamu wawapo chini ya uso wa dunia. Lakini kuna jambo moja ambalo wanadamu wengi wamejisahau na hawalizingatii, ambalo kimsingi ndilo jambo moja kubwa na kila mwanadamu anatakiwa alitafute. Haleluya! Twende taratibu. Ni habari njema, na kwa sababu hiyo ningependa wewe ambaye uko mbali usogee uweze kuzisikia habari njema. Nafahamu vema kuna wachekeshaji wengi ambao wanakusanya watu kwenye ukumbi. Kuna wahuni wengi ambao tunawafahamu na wanakusanya maelfu ya watu, walakini inapokuja kwenye swala la neno la Mungu watu wengi wanakuwa mbali, na wengine wanamjua Mungu lakini hawawezi kusogea kwa sababu wanaona ni aibu. Lakini wanaenda kukusanyika kwenye vilabu vya pombe bila aibu, wanaenda kukusanyika kwenye clubs na night casino bila aibu yeyote.
Na kwa sababu hiyo nikukaribishe uzisikie habari njema ziletazo wokovu kwenye maisha yako wewe na nyumba yako na watoto wako, hasa kabisa zikianza na wewe, kwa sababu wokovu ni wa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatafuta mema, watu wanatafuta unafuu wa maisha, watu wanapambana kadri ambavyo wanaweza wakafanya. Lakini wacha nikwambie neno hili jioni ya leo, hata kama utajituma katika kazi yako ukafanye kazi kwa bidii, lakini ukimwondoa Mungu kwenye maisha yako, na kuhakikishia hakuna chochote kinachoweza kufanikiwa. Hata kama utajituma uwe mwaminifu, ujitunze katika maadili na nini, lakini kama utamwondoa Mungu kwenye kitu unachokifanya, kwa hakika hautafanikiwa. Maandiko anasema jue sana Mungu wako ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini kwenye kitabu cha Isaya pia anasema ya kwamba kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali msipokubali mtaangamizwa. Changamoto kubwa ambayo yamkini wewe unayo, na hata kama wewe hauna hiyo changamoto, inawezekana jirani yako aliye karibu naye anayo hiyo changamoto. Watu wanatafuta mema lakini hawataki kumtafuta Bwana. Watu wanatafuta baraka lakini hawataki kumtafuta Bwana. Watu wanatafuta raha lakini wanatafuta hiyo raha nje na Bwana. Walakini kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Biblia inasema wazi ya kwamba kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kwa maana ya kwamba kama wewe haujakubali, kama wewe haujatii, hata kama utaona una raha, hata kama utaona una vitu, hata kama utaona una fedha, hata kama utaona una mali, vyote hivyo havikufai na havitakusaidia. Twende taratibu kidogo. Watu wanatafuta mema, watu wanatafuta baraka, watu wanatafuta kufanikiwa, lakini wacha nikwambie mkazi wa Bonyokwa na Mtanzania ambaye unanisikia, ya kwamba kwa necha ya dunia ilipofika, sio watu wenye bidii wanaofanikiwa, sio watu watafutaji wanaofanikiwa. Lazima uwe na nguvu nyuma yako inayosukuma mafanikio yako. Lazima uwe na nguvu isiyoonekana ambayo itasababisha wewe ufike unakokutamani. Na ndiyo maana unaweza ukaangalia, unaweka bidii nyingi na unapambana, uko nauza machungwa, uko nauza ndizi, lakini hauoni faida. Na kuna mwingine yeye hauoni hata anachofanya cha maana, lakini amefanikiwa kukuzidi wewe. Unaangalia wakati mwingine mnauza wote nyanya, nyanya zile zile, tena wewe unaweka nyanya nyingi, fungu lako lina unaweka nyanya nyingi, lakini bado wanakuacha wewe, wanaenda kununua kwake. Kwa sababu gani? Mifumo ya dunia na ulimwengu imesetiwa ya kwamba yule atakayejisalimisha kwa shetani ndiye ambaye mambo yataonekana kama yanaenda. Na ndiyo maana kuna mtu hapa alitoa kafara ili ya kwamba afanikiwe kwenye kazi yake na biashara yake. Na ndiyo maana kuna mtu hapa amechomekea, ameshuka kwenye gari, lakini tukifuatilia chanzo cha hilo gari tutagundua alilipata kwa mganga. Na ndio maana tunaweza tukaona leo ana duka linaviona nini, lakini tukiingia ndani ya lile duka kuna mambo yasiyoonekana ya uchawi na ushirikina ambayo hayo ndiyo yanasababisha yeye afanikiwe. Nataka kuzungumza jambo gani? Kama wewe leo utasema mimi nitaenda bila Mungu, kama wewe leo Utasema mimi simtegemei Mungu, maana yake unamaanisha ya kwamba wewe unamtegemea shetani. Wakazi wa Bonyokwa na Watanzania, ziko pande mbili tu. Kuna upande wa Mungu na upande wa shetani. Hauwezi ukawa upande mmoja kati ya, hauwezi ukawa neutral. Kama wewe sio wa Mungu, wewe ni wa shetani. Kama wewe hujaokoka, wewe ni wa shetani. Haijalishi, unaweza ukajifariji kwa dini. Na wacha nizungumze na watu ambao wao wanajiona ni wa dini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu leo hii watu wengi wanaishi kwenye maisha ya dhambi na wanasema wana Mungu. Wanaishi kwenye dhambi, lakini wanadai wana dini zao. Ukiwatazama wewe utawaona ni watu ambao ni waongo, lakini wanasema wana dini zao. Ni watu ambao ni wafilaji, lakini wana dini zao. Ni watu ambao hawajali watu, lakini wana dini zao. Wapo vijana wengi pia vile vile wananyoa denge, lakini wanasema wana dini zao. Na wakati mwingine wachungaji wao wamewahalalishia, lakini kimsingi mambo ambao wanayafanya ni machukizo. Wako ambao wanaingia kanisani na vimini vyao, wanavaa vimini vyao, wanaonyesha mapaja nje na wanasema wana dini zao, na wachungaji wao wamewaruhusu waendelee kusali. Leo hii mtu akisikia ya kwamba acha kuvaa wigi, anaanza kusema mbona sisi kanisani kwetu tunaruhusiwa. Leo hii mtu ukimwambia kuoa wanawake wawili ni dhambi, anakwambia mbona mkuu wa dini yangu ameruhusu nioe wanawake wawili. Lakini tuje sasa kwenye maandiko. Je, maandiko yanasema nini? Maandiko yanafundisha nini kwa habari ya wanawake kuvaa? Maandiko yanafundisha nini kwa habari ya wanaume kuvaa? Maandiko yanafundisha nini kwa habari ya watu waliookoka? Haleluya! Twende kwenye kitabu cha Warumi 12, tuanzie ule mstari wa pili, afu twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana.
Warumi 12
Kitabu kile cha Warumi sura ya 12 mstari wa pili.
mstari wa pili, Biblia inasema wewe rudisha.
Ndio.
Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Amen. Wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika
pate kujua hakika mapenzi yaliyo ya Mungu,
mapenzi yaliyo ya Mungu, mema na ya kumpendeza.
mema na ya kumpendeza. Ishapo mtumishi wa Bwana. Twende kwenye ule waraka wa kwanza wa Yohana 2:17. Kabla tujaendelea, wacha nilifungue ile andiko. Maandiko anasema wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mkageuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, pate kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa hakika yaliyo mema na ya kumpendeza Mungu. Tatizo kubwa ambalo liko leo, na yamkini wewe nalo, yamkini na mchungaji wako analo, yamkini na shehe wako analo, na nabii wako analo, ni tatizo ambalo watu wanamtaka Mungu lakini hawataki kutengwa na dunia. Watu wanamtaka Mungu lakini hawataki kuacha rushwa. Watu wanamtaka Mungu lakini hawataki kuacha ukahaba. Wamama wanamtaka Mungu lakini hawataki kuacha kuvaa vimini. Na kwa sababu ya uovu unavyoendelea, watu wanaifatisha dunia. Maana yake ni nini? Watu ambao wanaishi kwa kufatisha dunia. Leo hii tuna vijana wengi wanaofanya ushoga, wa baba wazima, lakini wameamua watumike kwa mambo ya ushoga.
Vijana wazuri ambao tuliwatarajia wao wawe nguzo ya taifa letu la Tanzania kesho, leo wameharibika kwenye ushoga. Vijana wazuri ambao tulitarajia waje wasimame wawe viongozi juu ya taifa, leo wameharibika kwa tabia mbaya. Wanavaa suruali wanaonyesha mapaja nje, wanavaa ni watu ambao wamekaa hovyo, vijana wa kipumbavu ambao hata ukiwaangalia hawana ramani yoyote ya kwamba watakuwa msaada kwa familia, hawana msaada kwa wazazi wao, hawana msaada kwa taifa lao, na hata katika dini zao hawana msaada. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa ni vijana wanaoifuatisha dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende taratibu. Maandiko yanasemaje kwa habari ya kuipenda dunia na kumpenda Mungu? Soma mtumishi.
Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 na mstari wa 17.
Ndio. Amen.
Biblia inasema na dunia itapita, dunia inapita.
Yes. Anzia 15, anzia 15.
Mstari wa 15. Msipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia.
Msipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia.
Mtu akipenda dunia,
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
kumpenda Baba kumo ndani yake.
Tulia kwanza.
Amen.
Maandiko yanasema msipende dunia wala mambo yaliyomo ndani yake. Sasa inabidi tueleweshe ya kwamba dunia ni nini na mambo yaliyomo duniani ni yapi, na kwa nini Biblia inasema msipende dunia, lakini watu wamejifunza kuipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Hapa tukiangalia vizuri, kama hatutaona baa pale mbele, tutaona kasino pale mbele. Ni vitu gani hivyo? Ni mambo yaliyomo duniani. Kama leo hatutaona dangulo hapo pembeni, tutakuta Riverside watu wanajiuza, na vijana wengi wanakimbilia kwenye night casino na club. Mambo ya dunia yamekamata mioyo ya vijana. Leo hii kuna vijana wanaishi maisha feki ya kuigiza. Kwa sababu gani? Wameipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Wakiona msanii fulani amevaa heleni, na vijana wetu wa Tanzania ambao tuliwategemea na wao wanaanza kuvaa heleni, maana yake ni nini?
Yes.
Ni vijana wapumbavu walioipenda dunia. Tukiona wanawake wanatembea vifua nje, matiti nje, wana fashion wanaita western culture, tamaduni za magharibi, wanaingia misikitini, wanaingia makanisani, lakini wamevaa mivalio ya aibu, wamevaa suruali kama mama yule pale, wakionyesha maungo yao na maumbile yao, watu ambao wamependa fashion za ulimwengu. Lakini maandiko yanasema wazi wazi ya kwamba msipende dunia wala mambo yaliyomo ndani yake. Kwa nini leo tuko Bonyokwa, Dar es Salaam, jiji la Ilala, lakini mpaka leo kuna barabara za vumbi, na kila baada ya miaka 5 tunachagua viongozi? Ni viongozi ambao hawajampenda Mungu, wameipenda dunia, wamependa starehe, wanapaki magari yao, lakini hawajalishi na hali za maisha wa Tanzania. Tunawafahamu, tunawaona wakiishi maisha ya anasa, wakipokea rushwa, wakifanya ukatili ambao tunashuhudia. Lakini kwa sababu gani? Wameipenda dunia, wamependa starehe za dunia. Nini nataka niseme kwa wakazi wa Bonyokwa? Yeyote atakayeipenda dunia amefarakana na Mungu. Yeyote atakayefatisha mitindo ya ulimwengu akamwacha Mungu amepotea. Changamoto ambayo watu wanaipata, na kwa nini watu hawageuki, ni kwa sababu wale ambao tulitarajia wasimame walionye Taifa na wao pia wamepotoka. Na ndio maana leo tunaongea maneno haya yanakuwa ni mageni. Na ndio maana leo tunaongea maneno haya yanaonekana ni kama maneno ya kuataki watu. Kwa nini? Kwa sababu watu wamepotoka, jamii zimepotoka, zimemwacha Mungu. Na ndio maana wewe ni baba mtu mzima, lakini mambo ambayo unayafanya ni mambo ya aibu, yako kinyume na Mungu, yako kinyume na maadili, yako kinyume na kila kitu, lakini watu ndio wanayafanya hayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Nini ambacho tumekuja kuambia wakazi wa Bonyokwa? Ni kweli ziko dini nyingi kwenye hii dunia, ni kweli yako mashirika mengi, ziko taasisi nyingi kwenye hii dunia na kwenye taifa, lakini nataka nikwambie ya kwamba taasisi yeyote inayojiita taasisi ya kidini, kama haikufundishi kuacha dhambi, inakupeleka jehanamu. Taasisi yoyote ama dini yoyote, haijalishi wewe mwanamke unasema unasali kwenye hiyo dini, lakini kama hiyo dini yako haijakufundisha kwamba mawigi hayo ni dhambi, inakupeleka jehanamu. Yamkini uko hapa ni kiongozi wa serikali ya mtaa, unafanya dhuluma, unadhulumu wakazi wa Bonyokwa. Yamkini labda ni diwani au una cheo chochote, unafanya dhuluma, hautendei haki watu, na dini yako haikukemei, na mashehe wakukemei, na wachungaji hawakuambii, na manabii hawakuambii kwamba tubu. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba dini yako inakuandaa kwenda jehanamu. Nataka niseme na wewe jioni ya leo ya kwamba kanisa lako linakuandaa kwenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nini kinatakiwa kifanyike? Lazima watu wayarudie maandiko, tuone maandiko yanasema nini, kwa sababu leo watu wengi wamepotoshwa, wanasali kwenye makanisa ya wanawake, ingaliwaje Biblia imekataa mwanamke hana mamlaka. Lakini leo tuna wanawake ambao wanatafuta 50 kwa 50, wamepotoka. Na mimi nakwambia jioni ya leo, mwanamke unayenisikia unatafuta 50 kwa 50, jehanamu inakusubiria. Mwanamke unayenisikia unainuka juu ya mamlaka, kwa sababu tuna wanawake wengi wanaoenda makanisani lakini bado ni waovu. Na sisi hatujaja hapa kusema na wapagani, kwa sababu kuna watu leo tukiwaambia waokoke wanasema mtumishi, nimeokoka, lakini tukiangalia matendo yao yako kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema wameokoka lakini wanavaa kikahaba. Wanasema wameokoka lakini ni wanawake wasio na heshima kwa waume zao, wamepotoka nao. Vile vile wababa wanasema wameokoka lakini ni wababa ambao wameshindwa kusimamia familia zao, hawana amri juu ya watoto wao, hawana amri hata mtaani kwao. Vijana watoto wananyoa denge na baba upo unaangalia, wanasokota nywele, wanasuka nywele na baba upo unaangalia. Baba mpumbavu, kijana mpumbavu, mama naye mpumbavu. Jehanamu inakungoja. Wacha nikwambie baba unayenisikia, wakati Mungu amekupa familia, alikupa jukumu la kiroho. Ni jukumu lako kuhakikisha hao watoto sio wavuta bangi. Ni jukumu lako kuhakikisha hao mabinti wanavaa vizuri. Ni jukumu lako kuhakikisha unawalea katika maadili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwenye kitabu cha Yeremia.
Yeremia ngapi?
Yeremia
Yeremia
soma 23 mstari wa 13.
Kitabu cha Yeremia sura ya 23 na ule mstari wa 13, Biblia inasema, nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria,
Nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria,
walitabiri kwa Baali.
walitabiri kwa Baali. Tulia kwanza.
Amen.
Bwana anasema nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria. Maana yake ni nini? Leo hii tunaweza tukaa tunaona tuna manabii, lakini kumbe Bwana anasema ameona upumbavu ndani ya manabii. Leo tunasema tuna wachungaji, lakini Bwana anasema anaona upumbavu ndani ya wachungaji. Kwa nini Bwana anasema anaona upumbavu ndani ya manabii, ndani ya wachungaji, ndani ya mitume, ndani ya maimamu? Ni kwa sababu wao ndio walikuwa na jukumu la kiroho la kuwaelekeza watu kwa Bwana, lakini hawajawafundisha watu neno la Bwana kwa sababu wanatafuta sadaka, kwa sababu wanaona wakiwakemea watahama makanisa, kwa sababu wanaona wakisema ukweli washirika watatawanyika. Bwana anasema nimeona upumbavu. Endelea.
Anasema ya kwamba walitabiri kwa Baali
Ndio. Yes.
wakawakosesha watu wangu Israeli.
Wakawakosesha watu wangu Israeli. Maana yake ni nini? Kuna watu ambao leo wamepewa title za kiroho, wamepewa title za kuongoza makundi ya kidini, lakini kumbe hao ndio wanakukosesha. Wacha nikutajie watu ambao wanakukosesha. Kama una mchungaji wako amekuacha na hizo dhambi zako, anajua wewe ni fisadi, hajakuambia habari ya ufisadi wako, hajakukemea kwa habari ya ulevi wako, huyo anakukosesha. Kama leo na mchungaji hajakwambia kwa habari ya mavazi ya kikahaba, mama unasuka suka vibaya, unaweka takataka za lata kichwani. Mungu alikumba mwanamke original, lakini leo umechagua kuwa mwanamke feki, mwenye nywele feki, mwenye uso feki, na mchungaji wako anakuangalia, hajakukemea, hajakwambia kwamba unalitukanisha jina la Bwana, anakukosesha. Watu ambao wanawakosesha vijana, wanawaacha vijana na modo, wanawaacha vijana na upumbavu wao, hawakemei kuwafundisha watu kwamba waishi maisha ya utauwa, hawawakemei kuwafundisha watu waache kusikiliza nyimbo za kidunia, wanawakosesha na badala yake wanawaambia wanawe miguu saa 7, na badala yake wanawaambia wanawe miguu saa 12, badala yake wanawaambia watawafanyia sala wakifa. Wacha nikwambie Mtanzania na mtu yeyote ambaye unanisikiliza, hakunaga sala ya kubadilisha marehemu. Kama wanakwambia unawe saa 7, lakini hawakwambii uache uzinzi, hao ni wakoseshaji.
Yes.
Kama wanakwambia usali sala 5, lakini hawajakwambia ya kwamba Yesu ni Bwana, hao ni wakosaji, wakosesaji. Rekapasetete. Kama wanakwambia utoe sadaka, lakini hawakukemei tabia zako mbaya, hao ni wakoseshaji. Bwana anasema nini? Tuendelee.
Bwana anasema ya kwamba
Yes.
wanaonidharau, Bwana asema utakuwa na amani.
Ndio. Daima huambia watu wanaonidharau ya kwamba mtakuwa na amani. Maana yake kuna watu ambao wanajua wewe ni mtu unayemdharau Bwana, na ndiyo maana ni baba mzima lakini haujistiri. Unamdharau Bwana aliyekupa nywele original, umeweka nywele fake. Mwanamke umemdharau Bwana aliyekwambia uvae mavazi ya kujistiri, unavaa suruali kuonyesha maumbile yako, unavaa suruali za kuonyesha shape na utupu wako. Umemdharau Bwana, lakini mchungaji wako anakwambia ubarikiwe mwanangu, anakukosesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke unachubua ngozi yako original uliopewa na Bwana, lakini mchungaji wako anakwambia ni amani. Dada, unachora tatu kako, nafanya machukizo kwenye mwili wako, lakini mchungaji wako Anakwambia nenda na amani. Anajua haujabatizwa, haujamwamini Yesu, lakini anakwambia ubarikiwe. Na Jumapili anatangaza ibada ya upako na keki ya upako, lakini anakutabiria amani, hakwambii uache dhambi. Shama mama maseke, lisikie neno la Bwana jioni ya leo. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana wa majeshi. Hakuna amani kwa wabaya. Watanzania, lisikieni neno la Bwana. Hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Wanakutabiria, wanakwambia leta sadaka ya kukomboa mzao wa kwanza, lakini hawakukomboi na vifungo vya masturbation. Hawakukomboi na vifungo vya masturbation. Wanakomboa ukoo, wanavunja mizimu, lakini hawavunji upumbavu ulio kichwani kwako. Hawavunji tabia mbovu ulizonazo. Wanakutabiria amani. Na ndio manabii ambao wamepotosha Tanzania, na ndio maimamu ambao wamepotosha Tanzania na ulimwengu, kwa sababu wanawaambia watu amani, ingaliwaje watu wanaishi kwenye ubaya. Watanzania, lisikieni neno la Bwana. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana wa majeshi. Haleluya.
Amen.
Hababababasiki. Soma mtumishi wa Bwana.
Biblia inasema, nao huambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake,
Ndio wanawaambia watu ambao wanaenda kwa ukaidi wa mioyo.
hamtapata ubaya wowote.
Tulia kwanza.
Amen.
Wanawaambiaje?
Wanaambia kwamba hamtapata ubaya wowote.
Watu gani wanaambiwa hawatapata ubaya?
Wabaya.
Ni wabaya. Haleluya. Rekapasete. Wacha nikuhubirie injili ya Bwana jioni ya leo, ya kwamba wanawaambia watu watendao mabaya hamtapata. Hebu soma.
Biblia inasema
Wanawaambia watu wakaidi.
wanaambia watu wakaidi.
Ndio.
Naomba nirudie mstari wa 17.
Ndio.
Daima huambia hao wanaolidharau Bwana,
Daima wanawaambia watu wanaomdharau Bwana mtakuwa na amani.
mtakuwa na amani.
Tulia.
Amen.
Wanawaambia watu ambao wanamdharau Bwana, mwanamke ambaye unaamua kubadilisha asili ambayo Mungu alikuumba nayo. Uliumbwa mweusi, lakini leo tunakuona ni mweupe, umemdharau Bwana. Haleluya. Mwanamke ambaye Bwana amesema uvae kwa kujistiri, lakini wewe umekataa kuvaa kwa kujistiri, umemdharau Bwana. Mwanamke ambaye Bwana anasema mwanamke asalipo afunike kichwa, awe na dalili ya kumilikiwa kichwani, lakini wewe ni mwanamke na haufuniki kichwa, umemdharau Bwana. Lakini nini mchungaji wako anakwambia? Uwe na amani. Soma pale wanaambia wakaidi. Naomba ubaki kwenye neno, usiniangalie mimi, angalia neno la Bwana.
Yes. Haya. Nao huambia kila mtu mkaidi
Wanamwambia mtu mkaidi kwa moyo wake wote.
wa moyo wake wote kwamba hamtapatwa na ubaya wowote.
Tulia hapo hapo. Miaka mingi imeenda, tunawahubiria watu wamjue Yesu. Miaka mingi imeendelea, tunahubiri watu waokoke, ya kwamba Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Tunapiga kelele usiku na mchana tukiwaambia watu tubuni, kabatizwe kwa jina la Yesu, lakini wanakaidi, hawataki kuokoka, wanabaki na dini zao, hawataki kumkiri Yesu kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watu wakaidi, ingaliwaje hakuna mtu ambaye hajawahi kusikia habari za Yesu. Wameng'ang'ania dini zao, wameng'ang'ania mitume wao, wameng'ang'ania manabii zao. Maandiko anasema hawa manabii wa uongo, hawa manabii ambao Bwana anasema ameona upumbavu ndani yao, wanawaambia watu wakaidi kwamba hamtapatwa na ubaya. Na ndiyo maana uko hapa umemkataa Yesu, Asiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini jana kwambia utakuwa na amani, na ndio maana uko mahali hapa umemkataa Yesu, haujamkiri Yesu. Wewe ni mkaidi, unakemewa uache dhambi na uache dhambi. Wewe ni mkaidi, pua alizokupa Bwana umezigeuza kuwa exhaust, unatoa moshi kwenye pua alizokupa Bwana. Umemkataa Bwana, wakaidi. Lakini mchungaji wako anakwambia nini? Utakuwa na amani. Watu hawa wanawakosesha watu. Yekapasete. Sikieni wakazi wa Bonyokwa na Watanzania wote, mchungaji yeyote ambaye hakuambii haya ninayokuambia anakuandaa kwa ajili ya jehanamu. Tubu leo, uokoke na ubatizwe kwa jina la Yesu. Endelea.
Mstari wa 18 Biblia inasema, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana?
Ndio. Yes. Rudi mstari wa 14.
Mstari wa 14 Biblia inasema, katika manabii wa Yerusalemu
Yes. Katika manabii wa Yerusalemu
nimeona neno linalochukiza sana,
nimeona jambo linalochukiza sana.
ufanye zinaa
Wanafanya zinaa.
huenda katika maneno ya uongo.
Tulia kwanza.
Oh.
Wanafanya nini?
Ufanye zinaa, ufanye zinaa,
Wanafanya nini? Kama yule mama pale. Wanafanya nini?
ufanye zinaa,
Kama yule kijana pale. Wanafanya nini?
ufanye zinaa,
Kama yule aliye na kahaba na leo na appointment. Wanafanya zinaa. Wanapeleka wanawake Masia Lodge ambao sio wake zao. Hufanya zinaa. Bwana ameona jambo linalochukiza. Ni jambo gani hilo ambalo Bwana ameliona kwamba ni jambo linachukiza? Hufanya zinaa.
ufanye zinaa, huenda katika maneno ya uongo.
Ndio. Wanaenda kwenye maneno ya uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wamehalalisha uongo, wanasema hauwezi ukaacha kwa muongo. Wafanya biashara waongo, twanauza machungwa muongo, muuza samaki naye muongo vile vile. Anachua samaki auze 1000 moja, yeye anauza 1500. Anachua machungwa auze 100 100, yeye anauza 150. Waongo. Rema shala baba. Wanauza madawa vidonge, wanapandisha bei, wanadanganya umma wa Watanzania. Viongozi waongo wanaenda kwenye maneno ya uongo, wamekuahidia ahadi za uongo, hawajazitimiza. Wewe na wewe ni muongo. Watoto waongo, mabinti waongo, wanatumwa sokoni na wazazi wao kwamba nenda ukanunue nguo ya shilingi 18,000. Wakirudi nyumbani wakiulizwa umenunua bei gani, wanasema nimenunua 35,550. Waongo. Wakati wamenunua kwa 10,000 wana multiply. Waongo. Baba naye ni muongo vile vile, anarudi kwa mke wake, wanaulizwa ulikuwa wapi mume wangu? Anasema nilichelewa kazini leo, kulikuwa na mafaili mengi nilitakiwa ni. Kumbe alikuwa gesi na kava. Alipita Riverside wakati anatoka Mwenge akachukua kahaba. Kwa hiyo kuna mzunguko wa uongo. Mama naye anakutwa hajaivisha, anaulizwa kuna nini? Anatafuta na yeye uongo, anadanganya. Kwa nakuta leo dunia imejaa waongo, serikali ina waongo, familia ina waongo, baba muongo, watoto waongo, wapiga kura waongo, tume ya uchaguzi waongo. Halo rabashetekepa, sikieni wa Tanzania, tubuni na mgeuke. Maandiko anasema hapana muongo atakayeurithi ufalme wa Mungu. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Nitaendelea mstari wa 14.
Yes.
Ufanya zinaa huenda katika maneno ya uongo,
Ufanya zinaa, wanaenda kwenye maneno ya uongo,
hutia nguvu mikono ya watendao maovu.
wanatia nguvu mikono ya watendao maovu.
Hata ikiwa hapana mtu arejeaye kwa kuacha uovu wake.
Tulia kwanza.
Oh.
Wanatia nguvu mikono itendayo uovu. Wanaitiaje nguvu? Wanaitiaje nguvu? Kabinti kamevaa kimini, kanaenda kuimba praise na vimini na matiti wazi na makwapa wazi, alafu mchungaji anakambia ubarikiwe mwanangu. Kazinzi hovyo, kana mwenendo wa kikaba, kamebadilisha sura, lakini kanaambiwa nenda kwa amani. Kanafanyiwa maombi ya kukomboa nyayo. Kapumbavu kazinzi, kanatiwa moyo kwenye uovu. Na ndio maana leo naona manabii wengi wa uongo, manabii wengi wanaopotosha Watanzania, wanawatia nguvu. Utaona mabango mengi leo. Kama hapa tumechelewa, tukiendelea endelea pale mbele tutakuta tangazo limeandikwa mkesha wa kuvikwa vazi jeupe. Nani anavikwa vazi jeupe? Mwongo. Tukitembea pembeni tunamkuta mkesha wa chako lazima kiwe chako, na watu wanaenda wanaambiwa pokea ubarikiwe. Watenda dhambi, makuhani wanatia nguvu mikono ya waovu. Make pasekete. Vijana wamemkataa Yesu, hawataki kuokoka, hawataki kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, na maimamu wanawatia nguvu na watu wanaambia endeleeni, wanatia nguvu mikono ya uovu. Leo hii tuna waimba bongo flava wengi, vijana wetu walioasi, wameasi Mungu na mpaka wameasi maadili yetu ya Kitanzania.
Yes.
Wanaimbisha nyimbo za bongo flava na wanawake wakiwa uchi, lakini nini?
Hapo.
Serikali inawatia nguvu. Tulia kwanza, wanatia nguvu mikono ya waovu. Hujaona matamasha ya vijana kabisa ambao wanaimba nyimbo za utupu, wanaimba nyimbo za matusi ambazo kama wewe ni baba mwenye akili timamu huwezi ukajisikiliza, wala hata zikipigwa huko na mtoto wako unatamani ugeuze macho usiangalie skrini, lakini serikali yako yenye uovu inatia nguvu kwa kuwapa sponsor, kwa kuwafadhili. Wanatia nguvu mikono ya uovu. Wewe si unaangalia bongo flava, unaangalia wanawake wanazalilishwa, afu eti kuna mashirika yanatetea haki za wanawake. Wanawake wamefanywa kama midoli, wanachezeshwa uchi, wamekuwa midoli, wamekuwa sanamu kama vyombo vya uchafu.
Yes.
Na serikali inawaangalia vijana wanaofanya hivyo, wanaoimba matusi, wanaonyesha video za utupu, wanaofanya matusi. Kiongozi mmoja anatangaza, anawasupport kinyume na maadili yetu kama Watanzania, kinyume na maadili yetu kama Wazanzibari tuliofundishwa kustiri, tuliofundishwa kuvaa vizuri, kinyume na Watanganyika, kinyume na Wazanzibari. Hakuna mali inakubalika, lakini watu wanatiwa moyo. Kama na wewe ni sapota wao, na wewe unatia nguvu mikono ya uovu. Tubu leo, geuka leo, acha uovu leo. Haleluya.
Amen.
Sharabababasete. Ni wakati wako wa kutubu. Endelea mtumishi wa Bwana.
Biblia inasema hata ikiwa hapana mtu arejeaye kwa kuacha uovu wake,
Yes. Kwa sababu hiyo watu wameridhika na uovu, wala hakuna mtu ambaye anataka kugeuka, kwa sababu ni waovu, lakini hawakemewi. Na ndio maana na wewe umeridhika, umekubali, unajua wewe ni mwongo, haugeuki. Kwa sababu gani? Viongozi wako wamekupotosha. Endelea.
wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu,
Ramakapasete, wamekuwa kama Sodoma,
na wenyeji wake kama Gomora.
kama Gomora, wanafanya mapenzi kinyume cha maumbile, wanafanya uasherati. Leo hii uzinzi sio jambo la kuonea aibu. Wababa wanatongoza hadharani mbele ya watoto, wanaongea mambo ya aibu.
Wanaongea mambo ya kitandani mbele ya umma wa Watanzania. Wameasi na ni wakuu wa dini. Wacha nikwambie jioni ya leo, ni saa yako ya kutubu, ni saa yako ya kugeuka. Endelea.
Mstari wa 15.
Yes.
Basi Bwana wa majeshi asema hivi,
Basi Bwana wa majeshi asema, Raba sheketeke.
katika habari ya manabii,
Bwana wa majeshi asema
katika habari ya manabii,
kwa habari ya hao wakuu wa dini, tulia kwanza.
tazama nitawalisha pakanga.
Kwa habari ya hao wanaokwambia eti utaombewa kifa, wa uhamishwe utoke toharani. Bwana anasema nini?
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema kwa habari ya manabii hao,
katika habari ya manabii nitawalisha pakanga,
Bwana atawalisha pakanga,
nitawanywesha maji ya uchungu,
nitawanywesha maji ya uchungu.
kwa kuwa kutoka katika nabii wao,
Rama seketeke,
kwa kuwa kutoka katika manabii yao wa Yerusalemu
kwa sababu kutokea kwa hao manabii, kutokea kwa hao wachungaji, nini kimetoka kwao?
kukufuru kumeingia katika nchi yote.
Kufuru zimeingia kwenye nchi. Leo kama tuna watu wanaongoza kutenda dhambi, ni kwa sababu viongozi wao wa kidini kwa namna moja ama nyingine hawajawakemea. Kwa hiyo kutokea kwa hao manabii wanawatabiria amani, wauaji wanatabiriwa amani, wazinzi wanatabiriwa amani, wanaomkataa Yesu wanatabiriwa amani, wanawake wanaovaa mawigi wanatabiriwa amani, wanawake wanaovaa vimini wanatabiriwa amani, wanawake wasiostiri wasiofunika vichwa vyao wanatabiriwa amani, wanaovaa suruali kama huyo hapa wanaenda kanisani, hawaambii kwamba wamevaa kipumbavu, wanabarikiwa, wanaimbiwa na wimbo enendeni kwa amani, na viongozi wao vipofu wanaongoza vipofu, wote watatumbukia jehanamu. Kutokea huko kukufuru kumeongezeka. Leo hii kuna watu ukisikia wanasema na mimi namjua Mungu, unasikia kichefuchefu ndani yako akisema kwamba namjua Bwana, unawaza uliye ndani yako kwa sababu ya mambo ya aibu anayoyafanya. Wanafanya kufuru, wanadhihaki. Endelea,
Mstari ule wa 16,
soma wa 17.
mstari wa 17, daima huambia hao wanaonidharau
Yes. Daima huambia wanaonidharau ya kwamba Bwana asema takuwa na amani.
ya kwamba Bwana asema mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake,
Mwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi kwa moyo wake hamtapata ubaya wowote.
hamtapata ubaya wowote.
Na leo kuna watu ninahubiri hapa wanakwambia kwamba usitishwe na hao walokole, tunawajua, hautapatwa na ubaya. Unakuta kijana mpumbavu, binti anaogopa ogopa, anamwambia naogopa, naona nini? Anamwambia hapana, usijali, hautapatwa na ubaya. Mungu anajua, Mungu anatujua sisi wanaume wapumbavu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno langu moja kwako ambaye umeyasikia haya maneno ya uzima, maneno ya injili isiyogoshiwa, injili takatifu ya Yesu Kristo. Wakati Bwana anawatuma mitume waende wakahubiri, aliwaambia hubirini mkisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Watu wa Bonyokwa na Watanzania na walimwengu wote popote mnaponisikia, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Haleluya.
Makapasikiri barabababasi
Jina la Bwana libarikiwe sana.
mandukushaka paramasi.
Haleluya, watu wa Mungu.
Haleluya, watu wa Bonyokwa.
Amen.
Bwana ni mwema, Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Jina la Bwana litukuzwe sana. Jina la Bwana liinuliwe sana. Ndugu zanguni, Mungu anawapenda. Mungu anawapenda. Ukiona maneno haya yamesikika masikioni kwako, ujue ya kuwa bado Mungu anakupenda. Ukiyasikia maneno ya Mungu, ujue ya kuwa bado Mungu anakupenda. Ukiyasikia maonyo, ujue ya kuwa bado Mungu anakupenda. Wengine waliyasikia maneno haya na tulikuwa nao jana, lakini hawajaiona siku ya leo. Wengine waliyasikia maneno haya wakayadharau, na tulikuwa tunaishi nao, tunatembea nao, lakini ilipofika sehemu wakapatwa wengine na ajali wakafa, wengine wakapatwa na matatizo wakafa. Lakini wewe leo hii umeisikia maneno haya ya Mungu na bado upo hai, na bado ingari unapumua, na bado ingari unahema. Sikiliza mtu wa Mungu, ni heri ukakubali kuokoka leo. Nisikilizeni watu wa Bonyokwa, ni heri mkakubali kugeuka leo. Ninaongea hivi kwa uchungu, yamkini kesho usiamke, yamkini kesho unaisikia injili hii, yamkini leo unaisikia habari hizi njema, alafu kesho hauamki. Unasema kwamba hao wanasemaga tu. Lakini nisikilize, tunasema sawa, tunasema, lakini leo hauwezi ukaiona hasara. Ijapokuwa hasara inaweza kuwa unaipata, lakini kuitambua hasara inakuwa ni ngumu. Haleluya! Kuitambua hasara unayoipitia inakuwa ni ngumu. Hiyo hasara utakuja kuitambua ambapo pale ambapo umepoteza kabisa tumaini. Haleluya! Leo hii tunasema maneno machungu, unaona kana kwamba tunatukana, unaona kana kwamba tunazihaki, unaona kana kwamba tunasema maneno ya hovyo, unaona kana kwamba tunapiga kelele. Lakini nisikilize mtu wa Mungu, ipo siku inakuja, hiyo siku ambayo utakuja utawakumbuka wahubiri, utakuja utafikiria maneno yale ambayo walikuwa wanatangaza wahubiri. Nisikilizeni enyi watu wa Bonyokwa, hakuna jina jingine tulilopewa sisi wanadamu isipokuwa jina la Yesu peke yake. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Dada zanguni, ninawapenda, okokeni. Acheni kuvaa suruali. Suruali unatuonyesha tu matako, hiyo sio vizuri. Ninakwambia tu kwa utaratibu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninawaambia ya kuwa hakuna jina jingine ila ni jina la Yesu tu peke yake. Sikilizeni, yalikuwepo majina, walikuwepo watu wenye vyeo, walikuwepo watu ambao hata leo hii ukimsema walikuwa wanatisha kama nini, walikuwa na majina makubwa, lakini hawakuweza kuiokoa dunia, lakini hawawezi wakamwokoa mwanadamu. Lakini majina yao yalikuwepo. Walikuwepo marais wetu, walikuwa ni marais wazuri. Alikuwepo Mwalimu Nyerere, alikuwepo Mkapa, alikuwepo Magufuli, Walikuwepo watu wazuri waliotenda mambo mengi, lakini leo hii wako wapi? Lakini leo hii wako wapi? Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Lakini leo hii hawapo. Haleluya! Hatukujua ni watakufa saa ngapi, hatukujua kwamba wataondoka saa ngapi, lakini waliondoka, lakini walikufa. Haleluya! Hatujui leo hii huko waliko, lakini kana kwamba ijapokuwa yamkini walitenda uovu, leo hii wapo wanateseka. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya! Naomba nisomee kitabu cha Yohana, Yohana 14 mstari wa 6. Haleluya! Watu wabonyokwa, Yesu anawapenda. Mama yangu, Yesu anakupenda. Kubali Yesu leo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana.
Yohana 14.
Naomba nisomee kitabu cha Yohana 14.
Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia,
Ndiyo, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nisikilize sasa. Yesu anasema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Maana yake nini? Maana yake hakuna njia nyingine ambayo inampendeza mwanadamu ila ni Yesu Kristo. Haleluya! Leo hii zipo njia nyingi ambazo zimewazunguka wanadamu. Kuna njia ya kwenda kwa waganga, nayo ni njia. Mtu anasema ngoja niende kwa waganga nikachukue ilizi. Mtu anasema ngoja niende kwa nabii nikachukue maji, nayo ni njia. Ipo njia nyingi. Wengine wanasema wanatoka mahali hapa wanaenda msikitini, nayo ni njia. Haleluya! Wengine wapo mahali hapa, wanatoka mahali hapa wanaenda kufanya uzinzi, nayo ni njia. Haleluya! Lakini Bwana anasema kwamba hakuna njia nyingine ambayo ni ya kweli na uzima isipokuwa mimi. Maana yake hakuna mtu atakayeurithi ufalme wa Mungu isipokuwa kumkubali Yesu. Haleluya!
Amen.
Yamkini hujanielewa. Wapo wanaoenda kwa waganga na hapa unanisikia. Haleluya! Wapo kuna wengine wanaenda kwa waganga na hapa wananisikia. Nisikilize, mganga sio lolote, mganga sio chochote. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anawapenda. Yesu anawapenda. Wewe unaenda kwa waganga, acha. Haleluya! Yote anaenda kwa waganga na aache. Na kama yupo mganga mahali hapa, ninakuonya, acha huo uganga, maana unawapotosha watu. Yamkini na baba yako ni mganga, nenda kamwambie mtumishi anasema acha uganga. Haleluya! Wengine wanaenda misikitini lakini wanatumia dawa za kienyeji. Nisikilizeni. Yamkini wengine wanaenda hadi makanisani lakini wanaenda kwa waganga. Sikiliza wewe mganga, acha hiyo dhambi ya uganga. Yesu anakupenda, njoo. Yesu anakupenda, njoo. Njoo mkupokee Yesu. Anasema kwamba hakuna njia nyingine ila njia ya Yesu Kristo peke yake. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wabonyokwa, watu wabonyokwa, ukimpokea Yesu hakika atakuokoa. Hata kama una changamoto, yamkini unateseka na madeni, yamkini unateseka na dhambi, umeshindwa kuacha uchawi, umeshindwa kuacha uzinzi, nisikilize, ukimshampokea Yesu anakutengeneza.
Wapo wale. Haleluya. Nasikia brother anasema uongo. Sawa. Nisikilizeni enyi wanadamu, ukishampokea Yesu anaiondoa dhambi yako. Ukishampokea Yesu anakuachisha uzinzi. Ukishampokea Yesu anakuachisha hata ile tamaa ya kutamani dunia. Mtumishi amesoma maneno ya Mungu, anasema kwamba aipendaye dunia hawezi akampenda ulimwengu, hawezi akampenda Mungu. Maana yake nini? Maana yake kwamba yeyote anayependa anasa za dunia hii hawezi akampendeza Mungu. Sasa Yesu ndiye anaweza kukutoa kwenye matatizo yako. Yesu ndiye anaweza kukutoa, kukuokoa na wachawi. Unalala leo hii unahisi kulogwalogwa, unahisi kulogwalogwa leo. Unalala unahisi kulogwalogwa, mara shangazi amekuja amenitembelea leo, mara ile kibabu kimganga kimekuja kunitembelea leo. Sikiliza, hauna Yesu na ndio maana unahangaika wewe. Ukiwa na Yesu mchawi hawezi akasogea. Ukiwa na Yesu mchawi hawezi akakusogelea. Nisikilizeni wale mnaoogopa wachawi, wachawi, nisikilizeni. Na kama yupo mchawi mahali hapa, sikiliza, yamkini mchawi ni shehe, yamkini mchawi ni mchungaji, yamkini mchawi ni nabii. Nisikilize, au yamkini mchawi ni rais, au yamkini mchawi ni waziri mkuu. Nisikilizeni wote wachawi, Yesu anawapenda. Geukeni leo, acheni uchawi. Na wewe unayefanya ushirikina, ushirikina acha. Jehanamu ya moto ipo. Jehanamu imewekwa kwa ajili ya watendao dhambi. Jehanamu imewekwa kwa ajili ya wachawi. Jehanamu imewekwa kwa ajili ya waganga. Nisikilizeni waganga wa kienyeji, acheni uchawi. Waganga wa kienyeji, acheni uaguzi. Kubalini kuokoka leo, kubalini kuacha dhambi. Haleluya! Nisikilizeni enyi wachawi wa Bonyokwa, nisikilizeni, nisikilizeni neno la Bwana. Bwana anasema leo hii acha uchawi. Leo hii Bwana anakuonya uache uchawi. Acheni uchawi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anawapenda. Yesu anawapenda. Yesu anataka mwache dhambi. Tumesema maneno mengi sana. Tumesema maneno mengi sana. Na maneno mengi mno. Haleluya. Kwa wakati huu naomba nimkaribishe mtu yoyote yule anayesema kwamba na mimi ninamtaka Bwana, na mimi ninamtaka Yesu Kristo. Unaweza ukasogea mahali hapa, au unaweza ukanyosha mkono popote pale ulipo. Wewe ambaye unasema kwamba unamtaka Yesu, wala hata usiogope. Wewe ambaye unasema kwamba nimechoka na mateso, nimechoka na mahangaiko, kila mwaka naenda kwa waganga, kila mwezi nazuzuria kwa waganga, nimekuwa nikisumbuliwa na kansa, nimekuwa nikisumbuliwa na ugonjwa. Nisikilize kwa umakini, Yesu yupo mahali hapa. Sogea hapa, sogea mtu yeyote yule ambaye anasema kwamba anamtaka Bwana. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sawa, nitoe ofa. Naomba mtu yeyote yule ambaye anataka maombi, maombi haya ni bure. Kama unasumbuliwa na kansa, kama unasumbuliwa na HIV, yani maana yake ukimwi, kama una ukimwi unaweza ukasogea mahali hapa. Kama una kansa unaweza ukasogea mahali hapa, wala hata usiogope. Kama una gonjwa lolote linakusumbua usiogope, sogea mahali hapa tukuwekee mikono ya Bwana, na Bwana atakuponya na Bwana atakufungua. Yamkini hata biashara yako haiendi, usiogope wala hata usihofu. Njoo hapa tukuwekee mikono, usiogope. Anayetaka maombi, haya maombi ni bure. Sio kule ambako unaenda wanakwambia kwamba toa hela ili uonane na nabii, sijui wanakwambia toa hela ili upate mafuta ya upako. Haya maombi ni bure. Yeyote anayetaka maombi, Ninatangaza yeyote anayetaka maombi, hakuna. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaona hakuna. Basi kwa wakati huu, yamkini unasema kwamba hawa watu wanatoka wapi?
Namba za simu. Acha namba za simu.
Sisi tunatoka katika kanisa la Ukweli Church of Christ.
Namba za simu.
Haleluya. Ukitaka kufika kanisani unaweza ukanyosha na hii barabara. Ukifika kuna sehemu kituo kunaitwa kwa Mashaka. Kwa Mashaka, nyuma ya serikali za mitaa kuna kanisa. Hapo ndipo tunatoka. Kanisa letu tunaitwa Kanisa la Ukweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yamkini unaweza ukasema kwamba upo mbali. Unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukaandika kwamba Ukweli Church of Christ, au unaweza ukaandika Ukweli Church of Christ Tanzania. Hapo utafuatilia mafundisho yetu. Sisi ni injili ya kweli, na injili ya kweli ndiyo sisi. Haleluya. Kama umeshindwa kuacha dhambi, umeshindwa kuacha uganga, umeshindwa kuacha uchawi, njoo kanisani. Au unaweza ukapiga simu namba 07. Ninarudia tena, unaweza ukapiga namba 07 07. Haleluya. Naomba shika simu yako. Haleluya. Namba ni 0752 10 30 71. Haleluya. Ninarudia tena, kama unataka maombi, unataka kuacha uchawi, kama unataka kuacha uganga, wewe piga hiyo namba 07 52 10 30 71. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Unaweza ukapiga namba hiyo kama unataka kupata huduma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Basi kwa wakati huu ngoja nikaombe kwa ajili ya kuhitimisha. Baba, asante Mungu uliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya injili hii.
Kristo,
Ninakushukuru Bwana.
asante Bwana wa mabwana,
Wewe ni Mungu niko ambaye niko. Bwana usiyefananishwa. Umeketi mahali pa juu sana palipoinuka. Wewe Bwana ni mkuu. Uinuliwe Bwana uliye hai. Ninalitukuza jina lako hata kwa ajili ya injili hii, hata kwa ajili ya maneno haya. E Bwana, wale walioisikia injili hii Bwana, hakika Mungu kawaokoe, hakika Mungu kawageuze, hakika maneno haya Bwana yakawe chemchemu ndani yao. Bwana wangu uliye hai, ukawatetee Bwana.
Ponye na lifungue mioyo ya watu katika jina la Yesu. Wache Bwana ukajitukuze, wache Bwana ukajidhihirishe kwa kila ambaye ameyasikia maneno yako ya uzima. Neema ya wokovu na ikawe juu yake. Rapaseketeke remashara kila aliyekuwa katika vifungo, kila aliyekuwa katika utumwa, wacha Bwana akafunguliwe kupitia neno lako la uzima.
Iraba kirabas.
Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua, nasi tunatangaza neema yako iwe kubwa kwa ajili ya eneo hili la Boyokwa.
Sante Bwana. Raba seketeke ikoriandeke rabasha
Yarabashetekepa, damu yako na inene mema mahali hapa, damu yako na inene mema ene wokovu mahali hapa.
ko
Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
ikoriabash.
Wacha neno hili Bwana likawe ushindi, likawe ushuhuda kwa ajili ya watu wote Bwana ambao wamelisikia. Rapasetekerema, kwa maana Bwana umesema, na wote wenye mwili watauona utukufu wa Bwana, na wote wenye mwili Watauona utukufu wa Bwana. Rapasetekerema, wacha wote wakazi wa Bonyokwa waone utukufu wako Bwana. Watanzania na watu wote ulimwenguni waone wokovu wako Bwana. Baba, asante kwa sababu ya neema ambayo utaiachilia juu ya watu wote walioyasikia maneno yako. Tunakubariki na tunawaacha katika mikono yako, walinde na watunze. Linda neno lako, linda makusudi yako ndani ya watoto wa baba na watu wazima. E Bwana, neno hili likapige kelele ndani yao, likawe ni alama ya milele hata watakapokukiri Bwana.
Amen.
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 Nichomoe tu.
Tukufu kwa Bwana yeye aliye hai.
Twende mchungaji. Ulikuwa umeunga wewe.
Tulia itakuwa ni
Sio kwa kupenda kwangu,